Malaigwanani hawana mipaka, lakini serikali ya kijiji ina mipaka, na serikali ya vijiji kila baada ya mwaka wanabadilishwa. Leo mwenyekiti huyu, kesho anatoka mwingine, anaingia mwingine, kesho serikali ya kijiji inaingia inatoka, lakini baraza la Malaigwanani wako pale pale. Jamani, si ndivyo? Kwa hiyo hili eneo ambalo ni nyanda za malisho liwe chini ya Malaigwanani. Malaigwanani hapa mmesikia kwamba kuna kamati ya nyanda za malisho. Hiyo ni kamati ya tarafa ya nyanda za malisho. Lakini kwa kuwa umezindua juzi juzi baraza la wilaya la Malaigwanani ambaye ni sehemu ni wawakilishi Engarenaibor wapo, Ketumbeine wapo, Longido wapo, Enduimet wapo. Wameunda kamati ya nyanda za malisho. Hiyo ni kamati ya nyanda za malisho ya wilaya nzima. Wao wanasimamia wilaya nzima. Tusiposimamia hivyo, kila kijiji atasema ardhi yangu inafika mpaka ndani ya nyanda za malisho. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti atakaye niingilia, nimekwenda kwenye eneo langu. Eneo lako kweli, lakini liko ndani ya nini? Nyanda za malisho ambaye ni yetu sote.
Wananchi hawa na Malaigwanani hao wasipojadili namna gani bora ya mifugo waishi salama na malisho yao ya ndama yabaki pale pale na maeneo ya malisho ya mifugo yabaki pale pale, jamii hawa wa Kimasai watakuja kwenda umaskini mkubwa sana.
Viongozi wa kimila hawaielekezi serikali. Viongozi wa kimila wanaishauri serikali, wanaomba kwa serikali, kwa sababu wao sio serikali kamili. Huyu amekuwa mbunge anafahamu. Nataka niaseme haya ili baadaye yawe kumbukumbu miaka ijayo. Alafu na mwenye serikali yuko hapa. Kuna siku mtakuja kusema mnakielekeza Chama cha Mapinduzi. Sio hivyo. Nyinyi mwenyekiti, uzuri diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mnashauri kwa serikali, tena nyanda za malisho ziheshimike. Sisi wadau wakubwa wa ufugaji, mali zetu ni ufugaji, kilimo chetu ni ufugaji, biashara yetu ni ufugaji, mali zetu ni ufugaji. Kwa hiyo lazima tuyaheshimu na tuyasimamie vizuri. Kwa hiyo ushauri wako mwenyekiti, pamoja na Malaigwanani wote, ni kuomba serikali itilie mkazo, isimamie, ione kwamba sehemu ya malisho yasiingiliwe na mambo mengine. Mimi nayasimamia. Lakini ukisema tunaiagiza serikali, mnakosea. Mimi ni ndugu yenu, halafu mimi ni Laigwana. Simenipa ulaigwana. No, naambieni ili twende pamoja. Nyinyi mna ndugu, mna watoto, mna jamaa, ndio madiwani. Na moja kati ya kazi ya madiwani ni kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo, utulivu wa wilaya yetu, usimamizi wa mapato unakuwa juu yao. Mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri, kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwamba tukusanye mapato kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mapato yote yakusanywe, tunapoyapata rais anapanga matumizi. Ndio maana mnaona mnaomba maji yanakuja, mnaomba barabara inakuja, mnaomba zahanati na vituo vya afya vinakuja, kwa sababu hawa madiwani wamechakata na kazi. Hakuna anayezuiliwa na wala maelekezo na ushauri wa baraza la madiwani wanapokuwa kwenye vikao hapajawahi kupingwa, kwa sababu ni sheria kamili inayosimamiwa kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambaye ni wizara kamili inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais akimwelekeza Mchengerwa, waziri wetu wa TAMISEMI na wasaidizi wake, kwamba haya baraza la madiwani angalia kupitia ilani yao inayoelekeza kwenye mwongozo wa mambo yao, angalia muktasari wao, wameomba jambo fulani na fedha wanayo, kwa sababu wamekusanya fedha na kwenda kutekeleza hayo mambo. Ndio maana leo nyinyi huku kwetu Longido kuna taasisi zisizokuwa za kiserikali zinasimamia swala la malisho na zinaitwa Soil for the Future. Unafahamu mbunge mstaafu, wanafanya hiyo kazi. Hatujawahi kuzuia, hakuna mtu amezuia.
Wanapita pale wanasema tunakuja, wanaungana na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtendaji wa kitongoji, wanaungana kule mtendaji wa kijiji pamoja na viongozi wote, wanatuletea taarifa, wananchi wamepokea mradi na wanasimamia. Sisi tunasema hayo ndio tunayoyataka kwa utulivu, kwa maendeleo ya wananchi wetu, na wakae vizuri. Hata haya mnaoyasema, hawa wenzangu mmezungumza hapa, nyinyi ikae vizuri, mnaomba kuishauri serikali kwamba maeneo ya malisho yaheshimiwe. Na mimi nina imani, ninaye afisa tarafa msikivu katika tarafa ninaowaamini, huyu namba moja. Lakini katika watendaji wa kata ninaowaamini, wako watendaji wetu wa kata hapa Mondarara wapo hapa, Engarenaibor wapo, wakata na vijiji vyote. Haya ambayo sisi tunakwenda kuchakata, kazi yetu ni kuamini kwamba maeneo yote haya ambayo yametengwa, basi kama kuna mradi unakuja wa serikali, fikirieni mara mbili. Je, eneo hilo ni sehemu ya malisho? Je, mwenyekiti wa kijiji, kuna mbadala wa eneo ambalo tunaweza tukaenda kuweka kwa ajili ya maendeleo mengine? Mnakubaliana kwa pamoja, isitokee mkawa na migongano na kuanza kubishana. Maendeleo yote ni ya kwenu. Kwa mfano leo vyanzo vya maji tunataka viheshimiwe, ili tutafute maji pale yaende kwa wananchi. Wananchi ni hawa hawa. Tunataka maji yale yaende kwa ajili ya mifugo. Mifugo yetu ndio tunafuga, alafu mtu aje akuhamishe. Sasa malisho yatakuwa na faida gani? Leo tunasema tunakwenda mahali kujenga kituo cha afya kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya nyinyi wenyewe. Alafu kumbe eneo hilo sio la malisho na ni nzuri kwa ajili ya kuweka. Mtu anasimama tu anasema mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio Laigwanan, sikubaliani na hilo kwa sababu tumetoa maelekezo. Tunamkomoa nani? Lazima sisi tuende vizuri. Tunataka tupeleke umeme, tunataka upeleke maji, tunataka pia shule watoto wasome. Mwenyekiti ameeleza hapa vizuri. Tunataka mahali ambapo serikali imepanga kuleta mradi, nyinyi msiwe kikwazo. Mwenyekiti wa Malaigwana.